Basi kama inavyoonekana hapa, hiyo ndio kazi ya hiyo input. Baada ya hapa, tarudi tena kwenye kodi yangu, tutaweka BR break kuruka mstari, tutakuja tutatengeneza input nyingine, labda ni ya kuweka jinsia. Mfano tutasema label, utaifungua label, kisha fungua hiyo lebo yako hapa katikati utaweka maandishi ambayo nataka yaonekane. Labda tuseme ni jinsia, utaweka BR ambayo ni lebo kwa ajili ya kuruka mstari. Baada ya hapo tutakwenda tutaweka input yetu, tutasema input type. Sasa kwenye input type hapa sasa hivi hapa tunamtaka mtu aweze kuchagua, yani tunampa chaguzi, aidha achague jinsia K au jinsia M. Kwa hapa ili kumruhusu aweze kuchagua kitu kimoja tu, aweze kuchagua option moja tu. Hapa kwenye input type tutakwenda kutumia type ambayo inaitwa radio. Kwa hiyo utasema is equal to radio. Hapa nitaweka radio. Kwa hiyo maana yake inamforce mtu aweze kuchagua option moja tu, achague me au ke, asiwe na uwezo wa kuchagua option mbili kwa wakati mmoja. Utaweka name, labda tutasema labda hii, labda tuseme labda ni jinsia. Tuweke ni jinsia. Baada ya hapa tutaweka value kama kawaida. Sasa value hii ndo tunasema ni value, hii ndo tunasema ni data halisi. Ndo data halisi ambayo itatuma kwenye database au kwenye server pale ambapo mtu atakuwa amebonyeza button ya kutuma au button ya kusubmit katika form yetu. Kwa hapa tutaweka tuseme labda ni me. Tuseme labda ni me. Baada ya hapo utafunga. Ukishafunga hapa tena tutakuja tutatengeneza input nyingine, tutasema input ambayo ni option ya pili. Aidha maana hapa silikuwa ni me, hii ya pili itakuwa ni k kama kawaida. Utasema hapa tutaweka ni radio, hapa tutasema ni name, hapa tutatumia jinsia. Lazima hizi hapa ziweze kufanana. Haya, baada ya hapo tutaweka value ambayo hapa itakuwa inatumika hapa. Mfano tuseme labda hii ni k, tuseme ni k. Sasa lazima hapa mtu aweze kuona, lazima mtu aweze kuona hizi options. Kwa hiyo maana yake sasa hapa mbele ya input utakwenda kuweka me. Kwa maana yake mtu ataona me. Akiselect me, maana sisi hapa kwenye kusoma kwenye database tutakuja tutavuta, hatuvuti hii hapa. Tunakuja tunavuta hii hapa, tunahifadhi kwenye database kule. Na hii option pia ya pili, maana yake mtu akiona ataona K. Akibonyeza K, sisi kwenye database tutakuja tutavuta hii hapa na kwenda kuhifadhi labda kwenye database kule au kuituma labda kwenye server. Kwa hiyo hizo ndio ambazo zitakuwa zinafanya kazi. Baada ya hapo unaweza ukasave, njoo hapo refresh. Umeona sasa hivi zimetokea radio button. Maana yake hii inakuruhusu kuchagua option moja. Umeona hapa option moja, aidha uchague me au k. Baada ya hapa nitakuja hapa tena tutaangalia, tutakuja hapa tutakuja kuweka kundi la damu ambao ni blood group hapa. Tutakwenda kumpa mtu hii hapa itakuwa ni selection. Sababu selection maana yake tunazungumzia ni orodha ya kuchagua ambayo itakuwa na drop down menu hii hapa. Kwa hiyo tunakwenda kuitengeneza hii hapa. Kuja kwenye Visual Studio yangu hapa kama kawaida nitaweka break kuruka mstari ili kutengeneza input nyingine. Sasa hapa kama kawaida nitatengeneza label ili kutoa maelezo. Nitasema label ili kutoa maelezo ya hiyo input yangu au hicho kibox cha kuingiza data. Nitasema ni labda tuseme hapa ni kundi la damu, mfano kundi la damu, kundi la damu. Tutaweka BR kama kawaida. Kushika BR hapa. Sasa tutakwenda kutumia, kuna tag moja inaitwa select, hii hapa inaitwa select. Sasa select ni tag ambayo inakupatia orodha ya kuchagua. Mfano mzuri nije hapa nikuoneshe hii ambayo inaonekana hapa, hii ambayo inaonekana hapa, hii.
Inaonekana hapa, hii ni tag ya select. Kwa ya kumpa mtumiaji machaguo yaliyopangwa tayari. Kwa yeye anachagua pale aweke ipi. Kwa nitakuja hapa. Kwa hiyo kama kawaida nitakuja hapa nitaweka name, labda tuseme labda damu. Labda tuseme damu mfano. Baada ya kuweka hicho kitu maana hapa tumefufungua, kwa hiyo tutakuja tutabonyeza enter, tutaifunga hiyo tag yetu ya kuselect. Baada ya hapa katikati sasa tunakwenda kuweka sasa machaguo ambayo mtu atayaona na kuchagua. Ili kuweka machaguo katika hiyo tag yetu ya select, tunakwenda kutumia tag nyingine ambayo inaitwa ni option. Kwa hiyo tutasema ni option, utafungua option yako, utafunga option yako. Baada ya hapa humu ndani kwenye open tag nitakwenda kuongeza attribute ambayo inaitwa ni value. Sasa value nishakwambia ni data halisi. Hii ndio data ambayo sisi tutaichukua ndipo mtu atakuwa ameselect labda value fulani. Kwa hiyo sisi tutakuja hapa. Kwa hiyo kwenye value hapa tutaweka value ambayo itakuwa ni data husika. Mfano tuseme labda ni A plus, group hilo la kwanza tuweka ni A plus. Kwa maana yake yeye akiona ataona hii hapa A plus. Akiichagua sisi kwenye database tutakuja tutasoma hii. Sisi hatusomi hii hapa. Tunakuja tunasoma hii hapa, tunahifadhi kwenye database au tunaituma katika server. Hiyo ni option ya kwanza. Labda sasa hapa of course hizi code zinafanana. Kwanza ukaamua tu kwa muda unaweza ukacopy control C, baada ya hapo bonyeza enter, sema control V kwenye keyboard utapaste. Sasa hapa utakuwa unabadilisha tu hapa. Utakuwa tu hapa una change, unaweka B hapa pia labda niseme B plus, tena bonyeza enter, nitasema control V kupaste. Hapa tena nitakwenda kubadilisha, labda niseme labda ni group O, labda tuseme ni O plus. Hapa pia tuweke labda group O. Haya, tena bonyeza enter, sema control V paste. Hapa tena unabadilisha tena, labda tuseme group lingine la damu, tuseme labda ni AB. AB hapa utaweka tena labda ni AB, labda AB plus. Haya, tena utasema tena control V utapaste. Hapa tena utakwenda kubadilisha. Kwa hiyo kazi hapa kubwa ni kubadilisha tu basi, kubadilisha tu hapa, utakuwa tu hapa una change, unabadilisha labda tuseme labda ni O, labda O negative mfano. Hapa tena utasema tena tuweke O labda negative. Yeah, unakuwa tayari umeshakamilisha kuziweka hizi hapo. Kwa sasa hivi ukikisave ambapo ni control C save, rudi kwenye browser hapa, angalia matokeo yako hapa. Ukiangalia sasa hivi hapa simuona, maana mtu atakuwa na uwezo wa kuchagua group, kundi la damu. Kama ni group O ataweka, kama ni group B ataweka, kama ni group A ataweka. Baada ya hapa tutaweka kitu kingine ambacho ni tutakwenda kuweka namba ya simu hapa ili kumfanya mtu aweze kuingiza namba ya simu hapa. Sasa kwenda kuweka namba ya simu hapa utafanya hivi, utakuja hapa tena, nitatoka nje kwenye select hapa, nitabonyeza enter. Baada ya hapa nitakwenda nitatumia label kama kawaida, nitaandika tena label. Baada ya kuandika label hapa nitasema, labda tuseme mfano nini, tuseme labda namba ya simu ya ndugu wa karibu, tuseme hivyo, tuseme namba ya simu ya ndugu wa karibu wa huyo mgonjwa. Haya, hapo utaweka break, kuruka mstari. Baada ya hapa tutakwenda kuweka input kama kawaida. Nasema input type. Sasa kwenye input type hapa nitakwenda kutumia, kuna input type inaitwa telephone kwa ajili ya kuweka namba ya simu. Kwa hiyo nitasema ni telephone, hii hapa telephone. Sasa hii hapa inamfanya mtu aweze kuingiza Namba ya simu. Hii hapa ni kwa ajili ya kuingiza namba ya simu. Of course ni tag mpya katika HTML5 ambayo ni HTML toleo la ngapi? La 5. Hii imeanza kutumika. Baada ya hapa utaweka name kama kawaida. Labda nitasema namba. Hii ni namba ya simu, namba ya simu. Sasa kwenye placeholder hapa kama kawaida tunakwenda kumpa mtu maelekezo kwamba hiyo namba ya simu aiandike vipi. Maana tunaweka placeholder. Kwa maana yake pale kwenye kiboksi ataona huo mfano wa jinsi ya kuandika namba. Akianza kuandika maana yake yale maandishi yanapotea au yanafutika. Kwa hiyo nitasema labda ni plus 255, labda mfano labda tuseme 7 na kuendelea. Kwa mtu akiona hivi anajua kwamba okay, kumbe namba ya simu natakiwa niandike katika mfumo kama huu hivyo yani. Baada ya hapo unaweka, unafunga. Ukifunga, baada hapo una save, control C, rudi kwenye browser hapa. Njoo angalia hapa. Umeona? Sasa hivi kidogo inaonekana hii hapa. Sasa hivi inaonekana hii hapa. Sasa kidogo unaona kuna kidogo imekaa vibaya hii group. Unaweza ukaamua hapa uipange vizuri ili ikae vizuri, isije ikachanganyikana vizuri. Kwa mfano, njoo hapa kwenye kuselect hapa, hapa weka break. Weka break ili iruke mstari. Save, control C, njoo hapa uangalie. Umeona ya atakuwa tu anaingiza hizo value zake vizuri tu bila shida yoyote. Hii ilikuwa ni sehemu ya kuingiza namba ya simu.